Hivi sasa ni rasmi kuanza safari kuelekea kule Mbeya ambapo atakuwa na michezo miwili ya ligi kuu na michezo ya kukamilisha ratiba ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao utachezwa hapo kesho siku ya tarehe 6, lakini pia mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Jumamosi walikwenda kucheza mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger wakishindwa kutoa goli licha ya kupata ushindi wa goli 1-0. Na hivi ndivyo ambavyo wanawasili hapa uwanja wa ndege kimataifa wa Julius Nyerere tayari kuanza safari kuelekea kule Mbeya. Huyu unayemwona ni kocha wa magolikipa wa klabu ya Young Africans, kocha msaidizi wa klabu hii ya Young Africans Cedric Kaze. Anaonekana pia meneja wa klabu hii ya Young Africans Walter Harrison akiwa anateremka ndani ya basi. Mvua inanyesha kwelikweli hapa Dar es Salaam. Haya ni majira ya saa 4 za usiku. Mechi ni kesho. Maandalizi yakoje?
Maandalizi nikidhani nyewe wenyewe umeona ratiba gisi ni ngumu. Hatujapata maandalizi ya kutosha, lakini tunaamini kama tutaenda uwanjani kesho na njaa ya kutafuta ushindi na kutafuta pointi 3. Tuna wachezaji wenyewe wanaweza kufanya hiyo, na tunaamini kama tutafanya vizuri.
Mmekosa muda,
Ni ratiba imekuwa ni ngumu sana. Sasa hivi mnaondoka, lakini kesho mtakuwa na mchezo. Pengine mmejipangaje kuelekea kwenye mchezo?
Nikidhani kitu chote kwa hivi, kwa ukiwa na ratiba kama hii ni kupumzika, ni kutuma mwili, ni kuacha wachezaji wafanye recovery sana sana, afu pia ukajitahidi kumix balance wachezaji wenye wanatumika juu, ukaangalia sana sana wenyewe wana nguvu za kutumika.
Mmekosa muda mwingi wa kujiandaa. Mbeya City wamepata muda mrefu wa kujiandaa. Hii haiwapi hofu kuona kwamba pengine mnaenda kwenda kupoteza huo mchezo?
Siwezi kusema kama umepata muda mwingi na sisi hatujajiandaa. Tumecheza mechi ngumu Jumamosi, leo siku mbili tatu, nikidhani fitness ya mechi ingaliki, mazoezi yenye tumefanya mbele ya huo mchezo alikuwa mazuri na naamini kama tutafanya vizuri pia. Asante.
Naam, huyo ni kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze. Huyo ni Stefan Aziz Ki. How are you?
Only thank you.
All is good.
Yes, Alhamdulillah, all is good. I think you have to play every day for a win. So the team go there, it's not because it's champions. You go just to play his football and to try to win again. I have to say only thank you, thank you so much.
Opportunity.
It was amazing for the club, for all the people. So thank you.
Mama Samia Suluhu Hassan. Huyo ni Kennedy Musonda, lakini anaonekana hapa ni Djigui Diarra. Parking wa klabu ya Young Africans Abtwalib Msheli hakupata nafasi ya kucheza kutokana na majeraha ambayo alikuwa nayo. Huyu ni Djigui Diarra, goalkeeper ambaye alipata tuzo ya mchezaji bora wa mchezo wa fainali kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger. Alipangua penati ile ambayo aliipiga nahodha wa klabu ya USM Alger Zinedine Belaidi, na tuzo baada ya kupangua penati hiyo. Ni muda wa kupata picha pia kwa baadhi ya mashabiki ambao wako hapo kwenye uwanja wa ndege. Anaonekana pia Tuisila Kisinda, mmoja wa nyota ambao wana medali mbili za Bernard Morrison. How are you? Bernard Morrison, Super Ben unaweza kumuita hivyo. Anaonekana pia hapa wachezaji wa klabu ya Young Africans wakiwa wanafika kwa ajili ya kuanza safari kuelekea kule. Anaonekana hapa Juma Shaban, Dickson Ambundo huyo kiungo wa klabu ya Young Africans. Anaonekana hapa Wado Juma Shabani ambaye alifunga goli la klabu ya Young Africans kwenye mchezo ule wa USM Alger. Wado Juma Shabani, mmoja ya nyota ambao walifunga goli la penalty mbele ya klabu ya USM Alger kule Algeria. Wanakwenda kucheza mchezo dhidi ya Mbeya City wakiwa tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC. Wanakwenda kukamilisha michezo hiyo ama ratiba. Mchezo wa kwanza ni dhidi ya Mbeya City, mechi ya pili ni dhidi ya Tanzania Prisons ambao watakuwa tarehe 9, na hiyo mechi ya mwisho rasmi sasa watakuwa wanakwenda kukabidhiwa kikombe chao mara baada ya kutawaza kuwa mabingwa.
Hawa hapo wananchi wanaianza safari kuelekea kule Mbeya. Yaani Kilitombo Bangala anaonekana hapa akiwa anawasili kwa ajili ya kuanza safari kuelekea kule Mbeya dhidi ya mchezo dhidi ya Mbeya City. Wachezaji hawa wapo. Nikukumbushe, hii ni Mpenja TV, tunapewa mkubwa na udhamini wa Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania. Anaonekana pia nahodha wa klabu ya Young Africans Bakari, habari?
Salama vipi?
Tuambie maandalizi ya safari kuelekea kule Mbeya, namna ambavyo wachezaji wana morali kiasi gani?
Ndo kama tuwashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wapo salama salimini, tuna hapa tunaelekea Mbeya. Morali ipo vizuri mpaka sasa hivi, tunaenda kumalizia mechi mbili zilizobakia hizi, na imani tunaenda kukabidhiwa kombe letu huko tarehe 9, tunarudi hapa kujiandaa na mechi ya Coastal finali Tanga, basi tuweze kukamilisha ligi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alitoa ndege kwenda Algeria, lakini pia anatoa ndege kwenda kule Mbeya. Unamwambia nini?
Sisi mama yetu tunamshukuru rais wetu kwamba kwa kutujali kama hivyo wana michezo, sio kwa Yanga tu, hata kwa timu yote anayejali. Sisi kwetu tunatoa shukrani kwa ndege kwa sababu tumechelewa, kwa ndege ya upendeleo, basi tunasema kama hivi tunaweza kuondoka. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu azidi kumweka. Yeah.
Mbali na kutoa medali ya mshindi wa pili kwenye kombe la shirikisho, wiki hii pengine mnakwenda kupata medali za ligi kuu. Unawaambia nini wananchi?
Tunaambia wananchi kwamba timu yao support, tushamaliza ligi ila tumebaki michezo miwili ambayo tunaenda kuimalizia huko Mbeya ili tuweze kukabidhiwa kombe letu na medali nyingine za kuivaa, lakini medali nyingine tunayofikiria zaidi ni ya Tanga ambayo ni kombe hilo la FA. Mechi itakuwa nzito na ni ngumu na mechi yenyewe ni Azamu. Kwa hiyo tuombe tu mashabiki watusupport na wajitokeze kwa wingi uwanjani.
Mechi hii inakuwa na ugumu kiasi gani dhidi ya Mbeya City?
Mechi ni ngumu kwa sababu kutana Mbeya City na Yanga ni mechi ngumu. Alafu wenzetu kidogo hapo katika hali nzuri ya kushuka daraja au kucheza playoff, lakini sisi hatuwezi kwenda kuwadharau. Kwa hiyo tutapambana na Mbeya City kama Mbeya City ambayo sisi wote tukikutana nayo inakuwa ni kikwazo na inakuwa mechi ngumu zaidi.
Asante sana. Kila la heri.
Asante sana. Haya.
Na kiungo Abubakar Salum Shwaboy naye ni mmoja ya nyota ambao wanasafiri kuelekea kule Mbeya kucheza dhidi ya Mbeya City, mchezo huu ambao utachezwa kesho. Yaani wanafika jioni ya leo, mechi hiyo itaanza kucheza kesho kwenye uwanja ule wa Sokoine. Young Africans, nikukumbusha, wanaweza kucheza mchezo huu tayari wakiwa mabingwa wa kombe hili la ligi kuu, lakini pia wakiwa wametoka kupokea medali ya mshindi wa pili kombe la shirikisho barani Afrika. Huyu ni Khalid Aucho, alikosekana kwenye michezo ya fainali yote miwili, lakini leo hii anaungana tena na klabu ya Young Africans. Alikosa michezo ile kutokana na kuwa na kadi za njano, hivyo ilimlazimu kukosa mechi zote mbili. Kiungo huyo Khalid Aucho anaonekana hapa akiwa amesimama na Abubakar Salum Sure Boy. Naam. Hapa ni kutoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere katika klabu ya Young Africans tayari imewasili hapo kuanza safari kuelekea kule Mbeya ambako ana michezo miwili dhidi ya Mbeya City, lakini pia dhidi ya Tanzania Prisons. Mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 6 na mwingine ni ule wa tarehe 6. Young Africans inakwenda kucheza ikiwa tayari wamekuwa mabingwa wa ligi hiyo ya NBC. Mimi naitwa Latifa, lenye makamera ni Wilvin Trainer. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Wacha nikwambie habari za K4S Security, mabingwa wa ulinzi. Wanapatikana Instagram kwa jina la K4S Security.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.